Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. An Hudhayfah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala: fitnatu ar-rajuli fi ahlihi wa malihi wa nafsihi wa waladihi wa jarihi yukaffiruha as-siyamu was-salatu was-sadaqatu wal-amru bil ma'rufi wan-nahyu 'anil munkar. Alhamdulillah, kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ya leo anatuonyesha ubora na fadla ya sadaqa au ubora wa vitu vitatu ambavyo kwamba vilivyoko katika hadithi kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu anaweza kuonjwa kwa watu wake, anaweza kuonjwa kwa mali yake, anaweza kuonjwa kwa nafsi yake, anaweza kuonjwa kwa watoto wake, anaweza kuonjwa kwa jirani yake. Mtihani wa aina yoyote unaweza kupata. Imma mtihani wa kushughulika na wao tu peke yake ukaacha kushughulika na mambo ya akhira, au ukaweza kuwasahau wao kwa sababu ya kushughulikia vingine vilivyo muhimu katika maisha yako unavyoviona bora zaidi kuliko hivyo, vitu kama hivyo. Lakini madhambi kama haya yana njia ya kusamehewa na kufutwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema njia ni gani? Asema njia yukaffiruha as-siyam, hufutwa na saumu. Saumu inakufutia madhambi kama haya. Wassalatu, na sala pia nayo inakufutia dhambi kama hili. Wasadaqatu, na sadaka unayoitoa pia nayo ni yenye kufutia madhambi kama haya. Wal amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, na kuamrisha mema na kukataza maovu ni moja katika vitu ambavyo kwamba vinavyosababisha wewe kufutiwa madhambi. Angalia ibada hizi nne namna zilivyo na ukubwa katika Uislamu wetu. Funga, sala, sadaka, kuamrisha mema na kukataza maovu. Yani huu ndo Uislamu kamili. Hakuna Uislamu uliopungua katika hadithi kama hii. So ile Uislamu wako uwe kamili na madhambi yako yaweze kufutwa, lazimiana na vitu kama hivi vinne. Number 1, kuwa ni mja ambaye kwamba mwenye kufunga tena khalisan lillahi subhanahu wa ta'ala. Namba 2, uwe ni mtu ambaye kwamba mwenye kuswali tena sala ambayo kwamba ya wale ambao kwamba ni ahlul khushu', wenye kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisawa sawa. Kisha baada hapo toa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amrisha mema na ukataze maovu. Vitu hivi vinne ukivifanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufutia madhambi yako kwa yale makosa ambayo kwamba umeyasahau, au kwa yale haki ambayo kwamba ya watu ambao kwamba inatakana utekeleze, ukawa ni wenye kushughulika na wao zaidi kuliko akhira yako, ukakosa kusoma Qur'ani kwa sababu ya watu wako, ukakosa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya mali yako, basi madhambi kama haya hufutwa na hizi vitu vinne. Hizi vitu vinne yatakana tunapozishika tuzishike kisawasawa kwa namna ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuaridhia na kwa namna Mwenyezi Mungu anavyotaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.